Kazini mpaka sasa hivi wenzio wanakupigia simu. Kuna nini? Nikamwambia mimi sielewi. Sema yule ni binadamu na jana alikuwa analalamika mguu unamuuma. Hebu nenda ukamuone nyumbani kwake ana tatizo gani?
Kwa alipofungua mlango tu uso kwa uso, nikamkuta mwanamke yupo ndani ya kitanda.
Swala la mgogoro lilitokea. Kuna siku Bi Tatu alikwenda kumfumania mumewe.
Tuliweza kujiridhisha kwamba Tatu na huyo mume wake wameishi kwa takriban miaka 10, hivyo ni wanandoa. Tulizungumza na majirani ambao walituhakikishia kabisa kwamba hawa ni wanandoa.
Ila walipata namba zao za simu, shahidi mmoja aliongea nao kwenye simu, shahidi mwingine alikuwa hapatikani. Kwa hiyo akadai kwamba akipatikana leo, kesho anahitajika yule shahidi wangu pamoja na mume wangu waende kituo cha polisi.
Naam, ni kwa habari ya kusisimua inayomhusu Tatu Khamis, mkazi wa Kibaha kwa Mathias mkoani Pwani, ambaye kwake ndoa imegeuka kuwa ndoano, ambapo mumeo wa ndoa Ramadhan Mikaka amembadilikia na kuleta mwanamke mwingine ndani ya nyumba ya familia, tena wakilala kwenye kitanda alichokuwa akilala na mumewe.
Kwa alipofungua mlango tu uso kwa uso, nikamkuta mwanamke yupo ndani ya kitanda. Amevaa upande wa kanga, yeye alikuwa amevaa pensi nyeupe, yuko tumbo wazi. Baada ya kuniona akazuia mlango nisiingie ndani. Nikamwambia hivi, kwa nini unazuia mlango? Kwa nini ulikuja kuniita nyumbani? Ulikuwa una nia gani? Akaniambia mimi sikukufuata kwenu, wewe utakuwa una wazimu. Wewe huna akili, naweza nikakufuata nyumbani una nini hasa? Kwa kipi mpaka nikufuate kwenu? Nikamwambia Lama, mimi sio chizi. Siwezi nikatoka nyumbani kwetu usiku huu nikawalowesha watu wanisindikize kuja kwako. Wewe toka. Kaanza matusi na kunisukuma. Katika kunisukuma nikaanguka chini. Yule mwanamke akasema piga huyo ua. Mamangu akaja, akamwambia Lama, huu ni uuaji. Huwezi ukamuita mtu wakati ndani una mtu. Ulikuwa una nia gani? Akasema mwanao nilishamuacha, sasa ananifuata nini? Mama akamuuliza umemwacha sawa, sikatai. Talaka umempa? Akasema hakuniomba. Akasema uwezo, akasema anaomba talaka kwa sababu ushajua kwamba mimi nataka kuanza maisha na mtu mwingine. Ungesema mimi mtoto wenu simuhitaji, huyu hapo kampa na haki zake. Kwa sababu huyu ni binadamu, anaweza akapata mtu mwingine. Na jioni hii mtoka kuongea kwamba endapo atapata mtu utamfanyia kitu kibaya. Sasa iweje wewe una mtu, mbona mwenzako kufanyia kitu kibaya? Tena unainuka na kuanza kumpiga. Mama kabla hajamaliza kauli, ni kweli mwanamume aliinuka na kuanza kunipiga na kuanza kunitukana huko akiwa ananipiga. Yule baba tulienda naye akimwambia mkongwe, acha, rudi ndani kwako katulie. Yule baba akawa hataki, ambaye yule mume wangu akawa anaendelea kwa kunipiga, wanashambulia huku tunaelekea barabarani. Kufika eneo la karibu na barabarani, tukakuta tu watu wa Samaria mwema nisiowafahamu, wakainuka, walikuwa wamekaa tu kama kwenye kigrocery. Na inawezekana kwamba walikuwa wanasubiriwa wao ili watu wafunge grocery zao, kwa sababu walikuwa ni wawili tu. Mmoja tu ndo aliinuka, yule mmoja hakuinuka. Akainuka na kwenda kumwambia mume wangu kwamba acha, hii ni kesi. Akasema sawa sawa, mimi nataka iwe kesi. Nataka nimpasue huo uso wake ili akienda polisi asitafute mashahidi, sura yake peke yake iwe ni shahidi tosha. Akaanza kunipiga, nikamwambia niache niondoke nyumbani. Akasema sikuachi kwa sababu umenifuata nyumbani kwangu. Nikamwambia sikukufuata, wewe ndio ulionifuata. Akasema una ushahidi gani kama nilikufuata nyumbani kwenu? Nikufuate una nini? Katika wanawake naye ni mwanamke. Angalia aliyekuwa ndani na wewe mnafanana. Hamuendani hata kidogo. Na nishamuoa ndoa. Wewe ulishaondoka nyumbani kwenu kaanze maisha yako. Kaanza kunipiga. Bahati nzuri wakati tunapigana ilikuwa inapita pikipiki, mimi nikaita pikipiki, njoo nipakie. Sasa pikipiki kila kitaka kuja kunichukua, yule mume wangu akawa anafuata yule mwenye pikipiki, ina maana kwamba asinichukue ili aendelee kunipiga. Lakini yule kaka alitumia akili zake za ziada na kuweza kunipakia. Nilipopanda tu kwenye pikipiki, mume wangu akawa anatufuata kwenye pikipiki ili naye anichomoe kwenye pikipiki aendelee kunipiga. Lakini yule kaka bahati nzuri alitumia akili akaendesha pikipiki kwa mwendo wa kasi. Then baada hapo tukamkimbia. Akatukimbiza lakini hakutupata. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini katika pilika pilika hizo za kupigana, kabla sijapanda pikipiki, mamangu akata ananigombelezea kwamba nisipigwe. Yule mwanamume aliweza kumsukuma mamangu. Mamangu akadondoka chini. Alipoinuka tena mamangu katika tena kumuomba kwamba basi inatosha, alipopiga panatosha. Akawa anapiga ngumi, anataka kunipiga mimi ngumi. Kwa hiyo katika kikili kile akampiga mamangu ngumi ya mkono wa kushoto, lakini ikawa ngumi imeingia kwenye kidole, hivyo mamangu akaweza kuumia kidole chake. Tukaweza kurudi nyumbani ikiwa majira saa 6 usiku. Nakuta mamangu analia kwa sababu mimi nilienda na pikipiki, mama akapita shortcut na kwa miguu. Kwa nakuta mama ameshafika nyumbani, nakuta mama analia analalamika kidole kinamuuma. Na kusema kwamba huyu mwanamke wako ni ana roho mbaya sana. Kwa nini anatuita nyumbani kwake wakati anajua ana mwanamke? Nikamwambia sifahamu. Basi tukalala, asubuhi kumekucha. Kutoka jinsi tulivyoumia tusingeweza kwenda hospitali bila PF3. Mimi alinipiga ngumi nyingi sana za kichwani. Kwa hiyo tukaelekea hospitali, tukaelekea polisi, tukaelezea, tukapewa PF3, tukaenda hospitali, tukatibiwa, tukapata dawa, tukarudi tena polisi, ndipo na prosesi zingine zilipoendelea.
Baada ya taratibu za kawaida za kiofisi kukamilika, timu ya waandishi wa habari ilifunga safari mpaka eneo la tukio na kuzungumza na Tatu ambaye alisimulia kwa kina kilichomtokea.
Habari ya hapa? Uko poa kabisa. Sawa sawa. Ndio tumeingia hivi, tuelekeze eneo la tukio.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sasa eneo la tukio halipo hapa.
Sio hapa eh?
Ni mbali kidogo.
Ni maeneo gani?
Na watazamaji wa Global TV Online, hapa tuko maeneo ya Kibaha kwa Mathias, eneo gani msikitini eh?
Msikitini.
Tuko na dada yetu hapa anaitwa Tatu Khamisi. Labda tuelezee nini kinachomsibu mpaka leo hii ametuita sisi wanahabari wa Global TV Online.
Kinachonisibu kwamba nimechoshwa na tabia za mume wangu. Mume wangu ana tabia chafu, ana tabia nilishamfumania mara ya kwanza na hii sasa nataka nikamfumania kwa mara ya pili ili iwe fundisho kwa wanaume wote wenye tabia chafu kama za kwake. Ndio maana yake.
Tabia chafu kivipi? Hebu jaribu kufafanua kidogo hapo.
Tabia chafu kuweza kumkaribisha kimada ndani na kumfukuza mke wake.
Manake amekufukuza wewe.
Tuligombana na akaweza kuniambia nirudi nyumbani. Nikaweza kurudi nyumbani, nikachukua baadhi ya vyombo vyangu nikarudi nyumbani. Akasema tutafute chumba pale tutoke tutafute sehemu nyingine. Nikamwambia haina shida. Lakini cha kushangaza juzi kuna rafiki zake ambao wanafanya nao kazi walimpigia simu na kumwambia vipi, mbona umechelewa kufika kazini? Akasema kwamba Kibaha mvua imenyesha kubwa sana. Kwa hiyo nimeshindwa kutoka kutokana na mvua. Wenzao akamwambia basi sawa, mvua itapokatika uje kazini haraka. Lakini yeye baada ya kuwasiliana na wenzie akazima simu. Alipozima simu wenzio wakaona kila akimpigia hapatikani, wakaamua kunipigia mimi kwa sababu rafiki zake wote wananitambua, mpaka bosi wake ananitambua. Wakaamua kunipigia mimi simu kuuliza kwa nini Lama hajafika eneo la tukio. Waliponipigia simu nikamwambia mimi sipo kwa Lama, mimi nipo nyumbani kwa mzazi wangu. Vipi mpaka saa hizi upo kwa mamako asubuhi asubuhi? Nikamwambia sisi tuna kaukorofi kadogo, nimeamua kurudi nyumbani. Akasema haina shida. Sasa sisi tuna shida na Lama mpaka sasa hajafika kazini. Inakuwaje na simu yake kazima? Je, ni mvua imenyesha kweli? Nikamwambia mvua haijanyesha. Sijajua ana tatizo gani. Kulipokuta asubuhi mzazi wangu akaniambia mume wako hajaenda kazini mpaka saa hizi, wenzao wanakupigia simu. Kuna nini? Nikamwambia mimi sielewi. Sema yule ni binadamu na jana alikuwa analalamika mguu unamuuma. Hebu nenda ukamuone nyumbani kwake ana tatizo gani? Ili kama simu yake imeisha chaji, wasiliane na rafiki zake tumwambie ana shida. Nikasema sawa, nikaamua kuinua miguu yangu na kwenda hapo tulipopanga. Maana tulipo kwa wazazi wangu na tulipopanga sio mbali sana. Nikaenda, nilipofika nikakuta mlango umefungwa kwa ndani. Nikawa na imani moja kwa moja atakuwa yupo ndani amelala. Nikagonga mlango. Nilipogonga mlango uso kwa uso nikakutana na mwanamke mwenzangu akiwa amevalia shuka kifuani.
Siku moja baada ya waandishi wa habari kufika eneo la tukio na baadaye kuondoka, Tatu akiwa na mama yake pamoja na mashahidi walikwenda kwenye nyumba aliyokuwa akiishi na mumewe, ambapo walipofika mke akagonga hodi. Mumewe akaanza kumuuliza kuwa yeye ni nani. Tatu baada ya kujitambulisha, mume alianza kumuuliza maswali akiwa ndani bila kufungua mlango, lakini mabishano yalipozidi, mumewe alifungua mlango, ndipo vurugu zilipozuka baada ya Tatu kukuta kuna mwanamke mwingine ndani.
Baada ya mgogoro wa kindoa kati ya wawili hawa, Bi Tatu Hamisi na mumewe Ramadhani Kitike, swala la mgogoro lilitokea. Kuna siku Bi Tatu alikwenda kumfumania mumewe, lakini baada ya kufika kule kukawa na purukushani kidogo. Baada ya hizo purukushani kutokea, yule bibi aliumizwa kidogo pamoja na mama yake mzazi. Sasa kufuatia hali hiyo, bibi akaenda kwenye kituo cha polisi kidogo kilichopo eneo la hapo Kibaha kwa Mathias, kinaitwa kituo kidogo cha Mkuza. Kituo cha Mkuza kampa RB, lakini akamwambia hawana uwezo wa kwenda kumkamata yule mwanaume pamoja na mwanamke aliyemfumania naye humo ndani. Wakaelekeza waende kwenye kituo kikuu cha wilaya kilichopo karibu na Kibaha Maili Moja. Baada ya kufika pale Kibaha Maili Moja, wale askari Wakatoka pale na kwenda kumkamata Bwana Ramadhani pamoja na mke mpya anaishi naye. Na lengo la kumkamata ilikuwa ni kwa sababu yule mwanamke Bi Tatu ambaye ndio tuseme amepigwa chini sasa hivi kujeruhiwa. Kwa hiyo kesi ikawa ni kujeruhi. Maaskari wakatoka hapo wakaenda mpaka nyumbani kwa Ramadhani. Walipofika pale wakamkuta huyu jamaa hayupo, ametoka, lakini yule mke mpya anaishi naye wakamkuta. Kwa hivyo walichofanya ni kumchukua yule mwanamke aliyemkuta, kwa sababu katika kesi hiyo ya shambulizi la kumshambulia mke wa kwanza Bi Tatu Hamisi, alisema kwamba walimshambulia wote wawili.
Kufuatia sakata hilo, siku iliyofuata ilikuwa ni Jumatatu. Tatu alikimbia kituo cha polisi cha Mkuza na kuwafungulia shitaka la shambulio mumewe na mwanamke aliyemkuta ndani ambaye jina lake alikuweza kupatikana mara moja kwenye jalada lenye namba MKZRB 253 mkwaju 2018. Kufuatia kesi, polisi walifika na kuizingira nyumba ya mwanamume huyo, lakini walimkuta mwanamke huyo mpya peke yake, ambapo walimkamata na kumpeleka kituo cha polisi cha wilaya ya Kibaha kwa mahojiano zaidi.
Baada ya kupata taarifa, tulifika pale maeneo ya kwa Mathias, Kibaha mkoani Pwani, ambapo anaishi Tatu pamoja na mume wake. Tuliweza kujiridhisha kwamba Tatu na huyo mume wake wameishi kwa takriban miaka 10, hivyo ni wanandoa. Tulizungumza na majirani ambao walituhakikishia kabisa kwamba hawa ni wanandoa, na of course tuliangalia pia baadhi ya picha ambazo walikuwa nazo wale wanandoa, tukaziona picha za harusi wakiwa wako pamoja siku ya harusi. Kwa hiyo bibi harusi alitokewa na kutokuelewana kati yake na mume wake, akalazimika kwenda nyumbani, na baadaye ndani ya siku 3 baada ya kuondoka, ndio hivyo yule jamaa akawa ameleta mwanamke mwingine pale kwenye ile nyumba yake, na baadaye mwanamke akaweza kumfuata pale.
Global TV haikuishia hapo, iliendelea kufuatilia hatua kwa hatua, ambapo taarifa za baadaye zilieleza kwamba mwanamume aliyefanya shambulio hilo naye amekamatwa na polisi kwa kosa la shambulio.
Cha kushangaza kwamba jana asubuhi, kwa sababu polisi tulienda siku ya Jumatatu, yule mwanamke alikamatwa Jumapili, Jumatatu ile akalala ndani, Jumanne tukaenda polisi pale Kibaha. Tulipofika polisi, mwanamume naye akawekwa ndani, mimi tu nikapewa mpelelezi wangu na kuambiwa kwamba nirudi Alhamisi ambayo ni leo. Kama swala la mahakamani, swala la nini tutajua pale. Kwa mimi nikaondoka, nikamwacha yule mwanaume na mwanamke akiwa ndani na mke wake. Kilichoendelea tena kwa nyuma mimi sikuweza kujua, lakini jioni yake watu walimuona akipita pale maeneo ya nyumbani akiwa na mwanamke wake, na maana walitoka kwa zamana. Asubuhi yake kulipokucha alinipigia simu, ina maana siku ya Jumatano tuseme. Alinipigia simu na kuniomba kwamba anataka radhi, ile kesi imefika sehemu mbaya, naweza nikamfunga. Hivyo basi tukae nyumbani tuongee kama familia. Wakati naongea hivyo nilikuwa nimeweka loudspeaker, na maana tulikopo pale kila mtu alikuwa anasikia. Mamangu akasema mwambie aje, kwa sababu aliomba kwamba aje nyumbani. Tukamwambia njoo. Kweli alikuja nyumbani na kuomba kwamba tuyamalizie nyumbani. Mimi nikamjibu kwamba ile swala lishafika mbele ya sheria, kama ni kumaliza na tukalimaliza pale pale polisi, hata mahakamani hatutafika. Ndio tukalimaliza, halina shida. Ila tuliwekeana mikakati kwamba tusifuatiliane, kila mtu aangalie maisha yake, wewe usije kwetu na mimi nisije kwako. Usinipigie simu nisikupigie simu. Umeona? Wakati huo kuna meseji nyingine nyingi tu za kuna kuniambia kwamba mimi ni maskini na njaa, yani zile za masimango, akiwa amenitumia kwenye simu yangu na nibaki nazo kama ushahidi. Akasema haina shida. Basi kesho naomba tuendeni pale tukafute kesi, mimi kama ni kesi nitafuta ili aishe tuishi kwa amani. Nikamwambia haina shida. Akawa ameondoka nyumbani kwake, basi tukabaki pale. Jioni tena jana hiyo akanipigia simu na kunisisitiza kwamba naomba ya mambo yakaishe pale polisi asifike mahakamani. Nikamwambia sawa, haina shida. Kumekucha leo asubuhi tumejiandaa, tumeenda hapo polisi. Punde sipunde naye akawa amefika. Tukaitwa chumba cha mahojiano. Katika mahojiano cha kushangaza mume wangu akanikana kwamba mimi sio mke wake. Tulishaachana. Na talaka alishanipa. Wakamuuliza umeachana naye muda gani? Anasema akumbuke, lakini ni muda mrefu. Kwa hiyo ulikuwa unaishi naye vipi? Nilikuwa naishi naye kama hawala. Umeona? Kwa hiyo kila nikitaka mimi yani kila nikitaka kuzungumza nilikuwa nanyimwa pumzi ya kuzungumza, kana kwamba mume wangu akaonekana kwamba yeye anaongea kweli Mimi nilienda kufanya fujo kama hawala nyumbani kwake. Na kwa nini alinifuata nyumbani na mimi kwa nini nikakubali kwenda kwake? Polisi ndio jinsi walivyokuwa wananiambia. Kwa hiyo wakawa wanataka ushahidi wa upande wangu. Lakini leo sikuenda na shahidi kwa sababu kila mtu alikuwa na shughuli zake. Kwa hiyo leo sikuweza kuwapata. Ila walipata namba zao za simu, shahidi mmoja aliongea nao kwenye simu, shahidi mwingine alikuwa hapatikani. Kwa hiyo wakadai kwamba akipatikana leo, kesho anahitajika yule shahidi wangu pamoja na mume wangu waende kituo cha polisi. Mimi nisiende wala familia yangu isiende. Waende wao wawili tu. Kwa hiyo kitachoongeleka sisi tumeambiwa twende Jumatatu.
Naam, mtazamaji wa Global TV Online, huo ndio ulikuwa mkasa uliomtokea Tatu Hamisi. Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami Felista Masae, lakini Global TV Online tunapatikana katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari na YouTube channel yetu ni Global TV Online. Unaweza ukasubscribe ukaendelea kuwa mwanafamilia mzuri wa Global TV Online. Lakini kwa kupata story kama hizi, exclusive interview pamoja na stories za mastaa mbalimbali wa hapa Bongo, unaweza ukadownload application yetu ya Global Publishers kupitia Play Store pamoja na App Store kwa wale wote wenye simu zenye iOS pamoja na Android. Bye bye.